Pumbavu mkubwa wewe. Nilikuwa na kuheshimu, nilikuwa na kuona wa maana, una thamani zako. Kumbe una lolote, una tofauti hata na mzogo uliokopo dampo.
Tafadhali, mimi nilikuwa sina nia mbaya.
Tafadhali nini? Wewe kuniambia hivyo wewe?
Nilikuwa sina nia mbaya.
Kwenda zako huko.
Em tujaribu hata kukaa chini.
Hebu jiheshimu basi, nenda zako huko tena na
Ndugu yangu nini tena?
Yaani huwezi amini ndugu yangu. Yaani yule msichana kumtamkia tu nampenda na kutukana maneno yote kama yale. Eti kisa namtongoza.
Kitutu, kila siku nakwambia tafuta pesa, mapenzi yawe mepesi kwako. Hakuna mapenzi bila hela. Unajihangaisha bure. Ndio sio ngoja twende kazini.
Mimi sina tamu ya kwenda kuuza nguo. Ni bora nirudi zangu tu ndani nikalale.
Kitutu. Kitutu. Wewe unakuwa malolesa wewe. Acha kuwa malolesa. Mwanaume anatakiwa upambane. Acha kuwa malolesa. Kitutu. Sasa mbona uli?
Wewe kula tu kwanza tatizo nini?
Sasa nakula vipi wewe umekaa umelala una mawazo?
Mimi na mambo yangu tu ambayo nafikiria.
Kila siku nakwambia acha kuendekeza mapenzi. Utumie muda mwingi kuwaza kuliko hata kufanya vitu vya msingi. Mbona wanawake wako wengi?
Kwani tatizo kitu gani ndugu yangu eh? Wewe niache mimi nifikirie mambo yangu, wewe kula bana.
Mimi bwana, nisema kweli upenzi wa Mungu. Wewe mapenzi kwa sasa hivi yatakutesa sana. Nakwambia tutafute maisha ili mapenzi yawe mepesi kwako. Lakini hutaki kunielewa. Unang'ang'ania kwenye umaskini wako huo huo, unahangaika kupenda watu ambao hawakupendi. Mwanamke kama hakupendi, achana naye, unamng'ang'ania wa nini?
Mimi niachane na Mary mimi. Kiukweli Mary siwezi kuachana naye, Mary ananipenda. Yaani nikiachana naye nitakuwa sijampenda bali nimemtamani. Kaa ukijua hiyo. Futa kabisa katika akili yako hiyo.
Wewe sio bure, utakuwa umerogwa.
Odi. Odi.
Kaka vipi, mbona gonga mlango kwa nguvu? Hujui kama mama yupo ndani?
Samahani sana dadangu. Kwa kweli kipindi nagonga mlango nilikuwa najua nagonga taratibu. Kumbe maskini ya Mungu nagonga kwa nguvu. Tafadhali naomba unisamehe. Nilikuwa namuulizia Mary.
Na umefuta nini?
naongea na wewe, si nilikwambia usije kwetu? Umekuja kufanya nini hapa?
Mary, kwani vipi?
We, hayakuhusu, nenda ndani. Hivi wewe unaogopa masikio? Nilikwambia nini wewe?
Mary. Kaa ukijua mimi ni mwanadamu. Naumia Mary. Kiukweli naumia sana. Yaani mpaka nimekuja hapa na utatukana maskini ya Mungu, utatukana matusi mengine ambayo sistahili kutukana mwanadamu. Nimekaa chini nimefikiria sana, na tena nimefikiria mara mbili mbili. Mimi nimejigundua Mary nimekukosea, nimekuja kuomba msamaha. Tafadhali Mary, naomba unisamehe.
Nimekukosea sana Mary.
Sihitaji msamaha wako. Huo msamaha nenda huko kaombe, sio msikitini, sio kanisani, lakini sio hapa.
Makosa mangapi ambayo nimekosea ambayo mimi sistahili kusamehewa? Hebu jaribu kukumbuka hata vitabu vya dini imeandikwa samehe 7 mara 70 Mary. Tafadhali niko chini ya miguu yako.
We, usiniletee uchuro nakwambia.
Naomba unisamehe Mary.
Unasikia? Aya, ondoka. Usitaki kukuona hapa nyumbani kwetu.
Naomba unisamehe Mary.
Vipi wewe ambao unashindwa kujielewa?
Kweli Mary, mimi nakosa amani ujue.
Nenda kwenu. Ah,
Tafadhali Mary, naomba Mary, Mary.
na hisi ya matambara yako ndo yanakufanya wewe utoke huko uje hapa kwetu. Shika, sitaki kuyaona. Haya, ondoka. Ondoka nimekwambia. Kuna kingine au umebakisha hapa kwetu?
Mary. Mimi nimekuja kuomba msamaha tu wala sija.
Nimeshakwambia nenda.
Sawa, naomba unisikize. Mimi sija kuomba nguo. Hii nguo ya kike nimekuwa unipatie mimi naipeleka wapi?
Usinichefue.
Eh?
Usinichefue nakwambia.
Tafadhali Mary, niko chini ya mguu wako Mary.
Kwenda zako huko.
Vipi ndugu yangu? Unalia nini?
Ningefundo mimi leo inaniuma sana. Haiwezekani binadamu unamthamini, unamjali, unampatia kila kitu ambacho anakitaka maskini ya Mungu. Halafu leo hii anaamua kutolea maneno ya kashfa ya matusi anakutukana. Halafu na ile zawadi ambayo umempatia anakutupia kama mbwa. Kiukweli mimi roho yangu inakuwa inaumia sana. Mimi nashindwa hata kuelewa si kwa nini yani. Na sijajua mimi na mkosi gani yani.
Kitutu, Kitutu nisikilize. Hii karne sio kuanza kulilia mapenzi. Hii karne ni kufight, kupigania maisha. Mapenzi yatakuja tu.
Roho inauma.
Mapenzi yapo.
Kifundo. Kweli mapenzi yanauma Kifundo. Mapenzi yanauma tofauti tunavyofikiria kabisa. Mapenzi yanaumiza Kifundo.
Huu muda ni wa kutafuta maisha, sio kuanza kulilia mapenzi.
Najua ninafahamu mbaya zaidi ukipenda. Ukishapenda unajua unakuwa mjinga. Kifundo unakuwa kama bwege yani. Unakuwa ni mjinga na ndio maana unajua.
Ndugu yangu,
Ninampenda Mary.
siku zote kwenye maisha mpende mtu anayekupenda. Asiyekupenda achana naye. Mapenzi hayalazimishwi.
Wewe unazungumza hivyo kwa sababu labda hujawahi kupenda, labda ndio maana unazungumza hivyo.
Na kiasi kuna nakwambiaga yule mwanamke hakupendi, unang'ang'ania.
Mimi nampenda sasa, kama yeye anipendi mimi nampenda.
Haya. Umekataa kuuza nguo, umempelekea kurudishia huyu hapa. Unakaa unalia vaa wewe. Sikiliza bwana. Hii sasa tu na mbuzi kafia kwa muuza supu. Kesho tukiamsha inauzika hii. Hebu fanya uingie ndani bwana, mimi nikate gogo bwana. Umefanya mpaka gogo langu nimelipiga pozi kwanza. Ile ngoja nikatoe pozi.
Unaona mazuri na kwa unanicheka mimi. Kwa hiyo mimi navyoumia hapa nasononeka nateseka unanicheka.
Ukiona mtu mzima analia mbele za watu, ujue kuna jambo.
Wewe ndugu yangu una akili timamu kweli wewe? Eh? Nakuuliza wewe Kifundo, una akili timamu? Hivi unafurahia maisha ambayo tunaishi? Hem, tazama hichi kiatu. Unafurahia maisha haya? Eh? Yaani maskini ya Mungu tunahangaika, tunatembea jua kali huko, tunazurura, maskini tunakutana na wateja wanatutukana. Afu leo unaenda kupatia mtu hela tu kirahisi rahisi hivi. Unaenda kuwapatia watu hela hata maskini ya Mungu hajafanya kazi yoyote, tunapatia tu hela kirahisi rahisi, tunaenda kuwapatia watu. Kama leo kusaidieni katika maisha yako.
Lakini Tutu, sio umenishauri tucheze pale.
Hey, Mungu wangu.
Ukaniambia hebu jaribu unaweza tukapata.
Mimi nikushauri kucheza kamari. Yaani mimi na akili yangu nikushauri kucheza kamari kwa maisha gani ambayo tunaishi? Eh? Kwa maisha gani ambayo tunaishi mimi nikushauri kucheza kamari? Mimi na ndevu zangu nikushauri kucheza kamari. Ama kweli nimeamini uliosema ambao watu wanasema. Kifundo ulienda chooni ukanya akili ukaacha kinyesi kichwani. Na ndio maana ndugu yangu unahangaika na haya maisha.
Unanitukana.
Lazima nikutukane. Na mimi siwezi kuongozana na watu wajinga. Pita njia yako na mimi nipite njia yangu.
Lakini nguo bado tunazo, tunaweza tukauza.
Kwa kumbe ndugu yangu wewe una uchungu wewe. Hauna uchungu hata kabisa.
Tutu.
Achana mimi bwana.
Habari zenu.
Oe. Naona bwana chini. Meli. Kuna kitu umekisahau hapa?
Kuja kukuomba
Umekuja kuniomba msamaha mimi. Mimi nastahili kuomba msamaha? Eh? Ninastahili kabisa mimi kuja kuniomba msamaha.
naomba unisamehe mpenzi wangu, naomba unisamehe. Nilikuwa na kujaribu tu, alikuwa kusudio langu. Nimegundua ni mwanaume ambaye una mapenzi ya kweli. Yale yote nilokuwa nakufanyia nilikuwa nakupima tu. Naomba unisamehe.
Hivi Mary, unadhani msamaha ungekuwa unaomba kirahisi rahisi hivyo kama unavyoomba wewe? Hata Mwenyezi Mungu angekuwa anasamehe binadamu ambao wanatenda madhambi hapa duniani. Wangeendelea kujimwaga mwaga tu na kufanya starehe. Hakuna msamaha wa hivyo ambao unauomba. Kwa yale makosa ambayo unanitendea mimi. Eh?
Nilikuwa nakujaribu.
Kwa zile kejeli zote ambazo umeniletea leo wewe unaomba msamaha tu kirahisi rahisi. Hakika sitoweza kusamehe. Na hata hivyo nimekuvumilia sana kuzungumza na wewe saizi hapa. Umenisikia? Endelea kunipima hivyo hivyo.
Naomba unisamehe tu. Nimejua umuhimu wako. Nisamehe. Naona umuhimu wako. Siwezi kuishi bila wewe. Nisamehe. Nisamehe mpenzi wangu. Nakupenda tu.
Naomba unisikize Mary. Kwa sasa sitoweza kukusamehe. Futa kamwe. Niache nielekee kazini. Unaona kabisa mwenzangu aniacha.
Naomba tuingie ndani basi tuongee.
Hebu naomba niache, niache. Sasa nawahi kazini, niache. Nitakulalua makofi. Mshenzi mkubwa wewe. Mpuzi, hebu niache usichezee muda kabisa.
Tutu. Tutu.